Mamia ya wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe wamejitokeza na kuuaga mwili wa aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi Julius Mbwiga aliyefariki ghafla nyumbani kwake Viwawa mnamo Julai 6 mwaka 2025.
Tulimtegemea sana. Alikuwa ni mtu na nusu, alikuwa ni mtu wa watu kama mlivyoona hata nyinyi waandishi wa habari. Alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli. Kwa hiyo tutamkumbuka mengi. Mbwiga alikuwa hajui kununa. Mbwiga hata wewe ukiwa na hasira naye yeye atabaki anacheka. Anacheka kwa sababu yeye aliona mambo yote ni kawaida. Sasa leo amepotea. Hatuna namna kubwa, tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kupumzika kwa amani.
Kwa sisi vijana tunaona tupata pigo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tunajifunza mambo mengi sana kwake. Alikuwa anatufundisha lakini pia alikuwa anatuelekeza. Tulikuwa tukiomba msaada, kwa kweli tulikuwa tunapata msaada kwa muda, kwa wakati. Kwa hiyo yani kuondoka kwa huyu mzee wetu Julius John Mbwiga kwa kweli kwa sisi vijana ni pigo sana. Kwa sisi vijana ambao tunaibukia kwenye siasa, kwa kweli tumepotelewa na mtu.
Viongozi mbalimbali wa chama na serikali wameungana na wananchi katika kuaga mwili huo, ambapo mkuu wa mkoa wa Songwe Jabiri Makame amewataka wananchi kuendelea kuyaenzi mema aliyotenda enzi za uhai wake, huku Saidi Kineng'ena ambaye amemwakilisha katibu mkuu wa CCM Taifa akieleza kusikitishwa na kifo cha kiongozi huyo ambaye amekiri alikuwa mchapakazi na mwadilifu.
Kwa simulizi ninazozipatwa, mpendwa wetu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anajitoa, alikuwa anapenda umoja, alikuwa anapenda mshikamano, alikuwa anapenda ushirikiano. Kwa hiyo kikubwa tuweze kuyaenzi haya ambayo alikuwa anayaishi, hasa sisi viongozi chama, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi hichi ambacho tupo katika mchakato wa uchaguzi, tuhakikishe kwamba tunamuenzi kwa kudumisha umoja, mshikamano wa chama chetu.
Leo hii Mbwiga angekuwa anapata bahati ya kuinuka hapa alipo, angeomba tumuombee. Safari hii anayokwenda ni ngumu, safari inayotuhitaji sisi kumwombea kwa huko anapokwenda.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.